Karibu kwenye ulimwengu wa ubunifu na hadithi kali Tytan Films TZ. Kabla tujaanza safari ya leo, hakikisha unapiga like, unabonyeza subscribe na usisahau share ili familia ya Tytan Films iendelee kukua. Support yako ndio inatupa nguvu ya kutengeneza filamu, simulizi, hadithi bora. Tuanze. Nikukaribishe rasmi kusikiliza simulizi hii na nikuombee uweze kusubscribe kwenye chaneli yetu Tytan Films TZ kwa mengi zaidi. Okay, tuanze simulizi yetu ambayo inatupeleka kuwa alikuwa kijana mwenye sura nzuri, tabasamu la kuvutia na maneno matamu yaliyoweza kuyeyusha mioyo ya wanawake wengi. Jina lake lilikuwa Brian, kijana ambaye mitaani walimuita Penda Penda. Kwa nini? Kwa sababu hakuwahi kuona mwanamke apite bila kutaka kuwa naye. Kila alipomuona binti, maneno yake yalikuwa kama sumu tamu yaliyoweza kumfanya yeyote ajisikie maalum. Marafiki zake walimcheka, lakini ndani ya mioyo yao walitamani kuwa kama yeye. Kwa Brian, mapenzi yalikuwa mchezo, starehe za muda. Wazazi wake walijaribu kumkemea mara nyingi, hasa mama yake ambaye hakuchoka kumkumbusha kwamba maisha ya anasa hayana mwisho mzuri. Brian, mapenzi si mchezo mwanangu, utakuja kujutia siku moja, alikuwa akimwambia. Lakini maneno hayo hayakuingia moyoni. Brian aliendelea na tabia yake ya kupenda kila msichana aliyemuona na wengi walimgombania. Alikuwa na mvuto wa ajabu kama nguvu ya siri iliyowafanya wanawake kumpigania hadi kudhalilika. Siku moja, akiwa amekaa kijiweni kama kawaida, macho yake akakutana na msichana mmoja aliyekuwa anatembea taratibu. Alikuwa amevaa gauni jeupe safi lilionyesha unyenyekevu wake, nywele zake zikiwa zimefungwa kwa kitambaa cha bluu. Jina lake lilikuwa Sophie, binti mtulivu aliyeishi na shangazi yake baada ya wazazi wake wote wawili kufariki dunia. Macho ya Brian hayakutulia, moyo wake ulijawa na hisia tofauti. Kwa mara ya kwanza hakutaka mchezo. Alijikuta akihisi kitu ambacho hakijawahi kumpata kwa mwanamke mwingine. Alijisemea kimoyomoyo, huyu si kama wengine. Kuanzia siku ile, Brian alianza kumfuata kila alipomuona. Alijaribu kutumia maneno yake matamu ya kawaida, lakini Sophie hakutikisika. Alimtazama kwa upole kisha akamwambia, Brian, mimi sijawahi kufurahia mapenzi ya mchezo. Kama kweli unanipenda, acha maisha yako ya umalaya kwanza. Maneno hayo yalimgonga Brian kama radi. Kwa mara ya kwanza alihisi aibu. Siku zilizofuata, alianza kubadilika taratibu, akaanza kuachana na marafiki wa anasa, akaepuka vijiwe na akaanza kujituma kwenye kazi ndogo ndogo. Wazazi wake walistaajabu, wakaona mwana wao ameamua kugeuka kuwa mtu mwema. Lakini licha ya mabadiliko hayo yote, Sophie aliendelea kumtazama kwa umbali. Alimtabasamia, lakini hakumpa nafasi ya karibu. Brian alianza kuteseka kimya kimya. Usiku alilala akiwaza kwa nini Sophie hakumpendi. Alijitahidi, akafanya kila aliloweza, lakini kila alipomkaribia, Sophie alionekana kama mtu mwenye ukuta wa siri moyoni. Alijua kuna jambo, lakini hakujua ni lipi. Alianza kuamini labda ni laana ya maisha yake ya zamani. Aliona kama Mungu anamfundisha adabu kupitia kwa Sophie. Sophie naye alikuwa akiumia moyoni. Kila mara alipomuona Brian akihangaika kwa ajili yake, moyo wake ulimuuma. Ukweli ni kwamba alimpenda Brian kwa dhati, lakini alijizuia. Alijua ukweli ambao Brian hakuwahi kufahamu. Miaka michache iliyopita, madaktari walimwambia ana ugonjwa wa moyo usiotibika. Walimwambia wazi kwamba maisha yake yamebaki kwa muda mfupi tu. Siku hiyo aliamua kutokumkaribia mwanamke yoyote kwa hofu ya kumwacha na maumivu makubwa. Kwa hivyo, kila alipotazama macho ya Brian, moyo wake ulipiga kwa mapenzi, lakini akili ilimkemea. Alijua mpenda Brian ni sawa na kumpa tiketi ya mateso. Siku zikapita, Brian akaanza kuchoka kwa upweke. Alijitahidi kujizuia kumfuata Sophie, lakini moyo haukumpa amani. Alianza kuamini labda hii ndiyo adhabu ya kweli ya mtu anayechukulia mapenzi kama mchezo. Wakati huo huo, Sophie alizidi kudhoofika. Alianza kushindwa hata kwenda sokoni kama kawaida, akianza kupata maumivu ya kifua na pumzi fupi. Shangazi yake alimsaidia, lakini hakujua hali ilikuwa mbaya kiasi gani. Siku moja, Brian aliamua kwenda nyumbani kwa Sophie bila taarifa. Alibisha hodi na Sophie alipotoka alishtuka kumuona. Sophie, nimekuja kukuambia ukweli, alisema kwa sauti ya kugwaya. Sijawahi kumpenda mtu kama ninavyokupenda wewe, umenibadilisha.
Nataka ujue hata kama hunipendi, mimi sitobadilika tena. Sophie alimtazama kwa macho yaliyong'aa kwa machozi, lakini hakusema kitu. Alitaka kumkumbatia, kumwambia ukweli wote, lakini moyo wake ulikuwa dhaifu. Aligeuka taratibu na kumwambia, "Brian, usipoteze muda wako kwangu. Mimi si mtu wa furaha." Brian alitoka akiwa msikitika. Usiku huo alilia kwa uchungu. Kwa mara ya kwanza tangu azaliwe alihisi maumivu ya kweli ya mapenzi. Alijua sasa tofauti kati ya kupenda kwa maneno na kupenda kwa moyo. Lakini hakujua maumivu hayo ndiyo mwanzo wa mafunzo ya maisha yake mapya. Kwa upande wa Sophie, machozi yalikuwa hayakauki. Alimpenda Brian sana, lakini alikuwa na hofu ya kumuumiza pale atakapofariki. Alitamani Mungu angempa muda zaidi, hata miezi michache, ili awe naye kwa amani. Kadri siku zilivyozidi kusonga, hali ya Sophie ilizidi kuwa mbaya. Shangazi yake alianza kushuku jambo na Brian naye alianza kuhisi kuna siri. Mapenzi yake ya kweli yakampeleka hadi kwenye maumivu ambayo hakuwahi kuyatarajia. Hapo ndipo hadithi ya mapenzi ya mwisho wa maisha ilipoanza kuchukua sura yake ya kweli. Kwa mwendelezo huu, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu pendwa Tytan Films TZ. Asante.